Mungu muumba mbingu na nchi, kwa ajili ya neema yako kubwa ambayo imetukuka mbele ya maisha yetu. Baba, tazama katika asubuhi tena ninapoingia katika ratiba zako kubwa za ibada. Baba, ninaomba uende uhusike sehemu kubwa, ukawaangalie watoto wako walioingia ndani ya hema hili na hata ambao wako njiani wanakuja kwa ajili ya kusikia unasema nini. Baba, ninaomba utawale kila maeneo. Watoto wako ni wengi, wanahitaji kukusikia wewe, wanahitaji kujibiwa na wewe, wanahitaji uwaponye wewe, wanahitaji kuijua sheria yako. Nami ninaomba rehema kubwa, ninaomba msamaha kwa ajili yao, ninaomba toba kwa ajili yao. Wasamehe wote walioenda kinyume na mapenzi yako, iwe ni kwa kujua au kwa kutokujua. Najiweka wakfu kwa ajili yao Bwana mbele zako. Tazama kina baba na kina mama, kila mmoja ana hitaji lake kwenye moyo wake. Wapo wenye mateso, wapo wanaumia mioyo yao kwa muda mrefu. Baba, ninaomba utembee pamoja nao katika siku ya leo. Ninaomba ukawaponye, ninaomba ukawafanye kukutana na miujiza yako mwenyewe. Nami katika maombi haya Bwana, ninaamini leo utatawala kwa kiasi kikubwa na utatenda vitu vikubwa ambavyo viko kinyume na akili yangu. Baba, nakukabidhi sasa ibada hii, ukaifanye kuwa ni ibada takatifu kabisa machoni pa watoto wako, na watoto wako waende wakushukuru, waende waone kuwa wewe upo unaishi. Nami nawakabidhi sasa ninapoingia katika ratiba kubwa ya kuabudu na kusifu. Mungu, ninaomba ukajitukuze, nami naomba na kuamini, watu wote tuseme amina. Lazima ukutane nayo. Mwambie basi kuna mambo lazima ukutane nayo. Lazima ukaokote vitu vizuri. Sema amina kubwa tena kwa Bwana. Haleluya tena. Weka mikono yako juu nione tena. Sema Bwana Yesu, nakushukuru sana. Ninaomba ibada yangu ya leo iende ikawe ya kihistoria. Hebu sema iende ikawe ya kihistoria. Yale yaliyoshindikana yaende yakawezekane. Ndani ya ibada hii nahitaji Bwana niende kuokota baraka za maisha yangu, afya ya maisha yangu, afya ya maisha yangu, afya ya maisha yangu, ulinzi wa familia yangu. Nami na imani leo naenda kuokota kila kilichopotea, naenda kukiokota kwa damu ya Yesu. Wale walionichukia wataenda kunipenda, wale Kwa damu ya Yesu, walioniroga wanaenda kupigwa kwa jina la Yesu. Sema amina kubwa tena. Tikise mwenzako, mwambie wewe ni chuma kama chuma. Mwambie wewe ni mtoto wa chuma. Mwambie na wewe ni chuma. Mwambie tena ni chuma imara zaidi. Mwambie wewe ni chuma cha ajabu sana. Sema ya! Kuna simu fulani huwa ni za kuslide, una slide, ukislide ndio umepokea. Yaani sio ile mpaka uchukue ile kidole uanze kubonyeza bonyeza. Kuna simu za kuslide. Na mimi leo nina maombi lazima ya kuslide, utaslide hadi kwenye muujiza wako. Leo una slide, mwambie mwenzako leo unakwenda kuslide. Mwambie leo utaslide. Sema amina kubwa nisikie tena. Una slide. Sema amen. Unajua neno kiokote hili ni neno kubwa. Kuna watu ambao mlikuwa mnaishi bila matumaini. Kuna watu mlikuwa mnaishi bila kujua mtakutana baraka lini. Kiokote inakwenda kutembea ndani ya maisha yako. Wewe na jirani zako mtakwenda kuokota. Wewe na ndugu yako mtaenda kuokota. Sema amina kubwa nisikie. Hebu mwangalie usoni, mkonyeze. Mwambie wewe vipi, unaenda kuokota au uendi kuokota? Mkonyeze jirani yako. Ah, sijaona. Mwangalie usoni. Mwangalie usoni. Ukiona naona aibu, mwambie wewe unailizi wewe. Piga kelele na vigelegele tena mahali hapa. Hata kama ni adui yako alifunga milango na makufuli akaweka, hayo makufuli yataachia. Mali zako zitarejea, afya yako itarejea, amani yako itarejea, furaha yako itarejea, uzima wako utarejea. Sema amina nione basi wewe. Kanyaga chini, sema ninaenda kuokota. Sema ninaokota kwa mamlaka. Sema ninaenda kuokota. Sema kuna miujiza yangu ya kuokota. Utaslide hadi kwenye baraka yako, hadi kwenye muujiza wako. Watakuona unamiliki, watakuona unabadilishiwa hali, wataona jua linachenjiwa angani, wataona unamiliki duka kubwa, wataona una. Hebu mkamate mkono jirani yako, mwambie rafiki yangu nakupenda. Mwambie rafiki yangu usiogope. Mwambie hapa umefika, kila kitu kitanyoka, kila kitu kitaeleweka.